Where a family in Ruiru, Kiambu County is seeking justice after an armed confrontation along the Ruiru bypass left their vehicle damaged and nearly turned fatal. Police say a public service vehicle driver and his sister were both targeted by a gunman after a dispute over a stalled car. Our reporter Faith Wangari tells us more.
The incident involved Jared Onsase, a public service vehicle driver, who was traveling near the bypass when he came across a Subaru that had reportedly stalled on the road. As he attempted to find out what had happened, the Subaru's driver allegedly confronted him, pulled him out of his Nissan and attempted to shoot him with a pistol.
Alitoka kwa gari yake na hasira, akanigonga masirabu tatu, akinifungulia mlango yangu ya gari, akanishukisha chini. From there nikakuwa na hasira, nikaingia kwa gari, nikachukua pipe nilikuwa nayo kwa gari, kwa nataka kumpiga nayo, akaona nimempepea panga, lakini sikuwa na panga. Aliingia kwa gari akachukua pistol, akasuti gari yangu mguu. Nikipenya kuwepa mahali alikuwa amesimama, nikashikilia kwa ukuta. Nikatoroka na gari nikakuja mpaka parking, mahali na parking gari ndio niingie kwa nyumba.
The confrontation continued after the suspect allegedly followed Onsase to where he had parked. The man is said to have attempted to force the PSV driver into the boot of a Subaru, escalating the already tense situation. As the incident unfolded, Onsase's sister arrived at the scene after learning of the confrontation, was also allegedly attacked, with the suspect firing another shot in her direction.
Akanishika shati akiniambia niingie kwa buti yake ya gari. Alikuwa yake ilikuwa ni aina ya Subaru KDQ 661N.
Nikamuuliza utaweza mweka aje kwa buti na wewe hatukujui ni nani, ama wewe ni askari ama si askari? Akaniuliza unajua mimi ni nani? Nikamwambia hapana, yenyewe mimi sikujui. Hapo ndiye alitoa pistol akaniekelea kwa kichwa. Venye aliniekelea kwa kichwa, nikasongeza kichwa yangu, nikamuuliza kwani nimefanya nini? Kumbe kumuuliza nimefanya nini, akaachilia hiyo pistol, akafyatua risasi ikapata vioo za gari.
Police detained both the Subaru and the Nissan as investigations into the incident continue. Faith Wangari, TV47. Police detained both the Subaru and the Nissan as investigations into the incident continue.
Mtu huwezi kama sisi wananchi, mtu hawezi funga barabara na barabara ni ya kila mtu, alafu anatutiza. Hiyo kitu ni kitu mbaya sana.
Faith Wangari, TV47.